Maneno yao umeyasikia, maneno yao, maneno yao umeyasikia, maneno yao, eti wanasema hivi nilivyo.
Leo nataka kuzungumzia kuhusu sifa za kuwa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna vigezo ama kuna mambo kadha wa kadha ambayo yatamfanya mtu ama yanamfanya mtu kuwekwa katika kategori fulani. Kuna mambo fulani ambayo yatamfanya mtu kumweka mtu katika sehemu moja au nyingine. Kwa hivyo tunapoongea kama wazee mahali hapa, tunapoongea kama watu waliomwamini Yesu, ni lazima tuonyeshe picha ya kuonekana kwamba tuna sifa ya kuitwa wazee ama tuna sifa ya kuitwa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana tukiangalia hata kwa wamama wetu pia ni lazima wawe na sifa fulani wakaweze kuitwa, ndiposa mtu akaitwe mama. Maana kuna wengine hata ni wamama lakini wanaitwa wasichana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wengine ni wanaume ama ni wazee lakini wanaitwa vijana. Haleluya.
Amina.
Maana nimewahi kusikia, unasikia mtu anasema mzee kijana, yule ni mzee kijana. Ni kitu gani ambacho kimeonekana ndani ya yule mtu kiasi cha kuitwa mzee kijana? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ina maana ya kwamba yeye huenda tabia zake zikawa ni za vijana. Kwa hivyo katika kundi la wazee ama katika kundi la wanaume yeye hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yupo katika kundi la vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kuna sifa fulani ambazo zinamweka mtu kuitwa mwanamume. Kuitwa mwanamume si kuwa na kidevu. Haleluya.
Amina.
Kuitwa mwanamume si kuvaa trouser tu. Hata wanawake pia wanavaa trouser. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunaposema kwamba yule ni mwanamume, kuna vitu ambavyo vinahitajika ndani mwake vikapate kudhihirika ndani mwake. Jambo la kwanza, mwanamume anapaswa kuwa mtu mwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na jambo la pili, mwanamume huyu ama mzee huyu anapaswa kuwa mtu mwenye anaweza kusimamia jamii yake ama familia yake vizuri katika mienendo iliyo ya sawa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Zaidi ya yote, huyu mtu pia anapaswa kuwa na msimamo. Siku zote Yesu hata alipokuwa akihubiri ama akifundisha, alikuwa na msimamo wake. Kwa hivyo hata nasi kama wanaume ama kama wazee ama kama kanisa tunapaswa kuwa na msimamo. Neno la Bwana linasema ya kwamba wanaume, enyi wanaume, wapendeni wake zenu. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo upendo hapo tayari umewekwa katika mwanaume, ya kwamba kazi ya mwanaume ni kupenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo tunapoongelea kuhusu upendo, upendo huu ambao upo ndani ya mwanaume umebeba mambo mengi. Umebeba kiasi, umebeba upole, umebeba msamaha, umebeba huruma. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo mtu huyu hata anapoangaliwa katika vitengo hivi ambavyo nimevisema, anaonekana ya kwamba huyu jamaa anastahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo anakuwa na mwongozo, kwa sababu watu wanapoangalia Maisha anayoyaishi na jinsi upendo wake unavyodhihirika kwa watu na jinsi mwenyewe pia anavyoipenda nyumba yake ama familia yake na jinsi mwenyewe pia alivyo na msimamo, watu wanasema hakika huyu jamaa ni mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jinsi anavyo tackle mambo yake katika nyumba yake, jinsi anavyosimamia maisha yake na nyumba yake, na jinsi anavyowapenda hata wale ambao si wa nyumbani mwake. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo tunapoangalia, kuna wengi ambao wamekosa vitu hivi na wamepelekea kiasi cha kukosa hata adabu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunamuona Nabali. Haleluya.
Amina.
Nabali hata pamoja na kwamba yeye alikuwa amejaliwa vile alivyokuwa amejaliwa, lakini heshima yake ilikoseka. Baada ya kufanyiwa mambo yote na Daudi, heshima yake ilikoseka. Lakini kwa nini? Bibi yake alisimama katika gap ama katika pengo lake ili kwamba akamnusuru pamoja na watu wake. Kwa hivyo tunapokosa upendo pia kuna vitu ambavyo vinaweza kutuandama, kuna vitu ambavyo vinaweza kuja juu yetu na tukajipata kwamba tumepoteza mengi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tukaangalie katika kitabu cha Tito. Kabla hatujaingia Tito, wacha tuangalie Wakorintho 8 hapo. Na kwa habari za vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. 2 inasema, mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado, kama impasavyo kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mengi ambayo sisi kama wazee ama sisi kama wanaume ama binadamu anayeishi chini ya jua hili, kuna mengi ambayo Mungu amemficha huyu mwanadamu. Kwa hivyo mtu anapodhania kwamba anajua, neno la Mungu linasema hajui kama vile impasavyo. Yaani kuna mahali ambapo inatupasa kujua zaidi, lakini tunapoangaliwa tunaonekana ya kwamba hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kulikuwa na mahali ambapo tulihitajika kujua, na kwa hivyo tunaposema tunajua, yeye aonaye katika siri anatuona ya kwamba hatujui kama jinsi inavyotupasa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu watu wengi walipo, ama kama sisi wazee ama vijana, wanapokuwa kijana anapofikia umri wa kutaka kuoa, umuona msichana na akampenda. Jambo la kwanza ni upendo kwanza, anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapopenda huenda akamtongoza, na baada ya kumtongoza hufikia mahali wakaelewana hata kiasi cha hao watu kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ile hali ya kukaa pamoja, kuna uwezekano ya kwamba mimi ama yule mwenzangu hajui kama vile inavyompasa yeye kujua. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mengi ambayo huenda hatukufunguliana roho, na ama kuna mengine ambayo yamefichika ndani mwetu kiasi ya kwamba tusielewe jinsi tunavyotakana kuelewa. Haleluya. Utakubaliana na mimi ya kwamba hata leo hii wako watu ambao wanalea watoto kwa sababu hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini laiti wangelijua kama vile ilivyowapasa kujua, sidhani kama wangelea hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaishi na wake wanaishi na wanaume, Ni kwa sababu hawajui. Haleluya. Lakini yule mama ambaye unaishi na yeye, laiti angelijua jinsi inavyompasa yeye kujua, sidhani kama angelikuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hata sisi wanaume pia vivyo hivyo, tunaishi na wenzetu kwa sababu kuna mambo ambayo hatuyajui, na kwa sababu hiyo tunaishi na wao, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatuvijui kama jinsi inavyotupasa kujua. Tumsifu Yesu.
Amina.
Huyu Nabali kama angelijua kwamba Daudi alimsaidia mahali, haleluya, angelijua ya kwamba hata Daudi aliweza kuwalinda hata vijana wake, Bwana Yesu asifiwe,
Amina.
asingeliyafanya yale aliyoyafanya. Lakini kwa sababu hakujua jinsi ilivyompasa yeye kujua, akafanya mambo katika upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo Wakorintho anatuanzishia vizuri sana na kutuambia kwamba mtu akidhani ya kwamba anajua neno, basi akaye akijua kwamba hajui kama jinsi impasavyo yeye kujua. Haleluya.
Amina.
Wacha tufungue hiyo Tito 2:2. Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Haleluya.
Amina.
Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana nilitangulia kusema ya kwamba sio jina tu la kuitwa mzee ama sio jina la kuitwa mwanaume. Kuna vitu ambavyo lazima viangaliwe ndani ya mtu ili kutimilika kuwekwa katika sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko hili linatupa picha vizuri sana ni jinsi gani mzee anavyopaswa kuwa. Awe ni mtu mwenye kiasi, ambapo katika hiyo akiwa na huu upendo ambao nimeutaja pale mwanzo, huyu mtu ana kiasi ndani mwake. Pili, huyu mtu ana busara ndani mwake. Tatu, huyu mtu ana akili ya timamu ama imani timamu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hiyo imani timamu inasimamia hapo mahali pa msimamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kuna wengine huinukiwa hata katika manyumbani mwao na wapendwa wao ama na watoto wao, wakavunjwa moyo kabisa. Lakini kwa sababu mtu ni timamu katika imani yake ama katika imani, huyu mtu hubaki na msimamo wake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo anapoangaliwa anaonekana ya kwamba hakika huyu jamaa anafaa katika kitengo cha uzee. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya. Hili neno linatupatia mwongozo ama mwelekeo kwa jinsi tunavyoenenda na jinsi tunavyoishi hapa duniani. Kuna watu kweli hata wako na mvi vichwani, lakini hawawezi kuendewa kwa ajili ya ushauri. Haleluya.
Amina.
Maana kuna watu wanapowaangalia wanasema, kama mzee ni huyu, afadhali nikae, siwezi enda kwake kwa ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kimeangaliwa ndani ya yule mtu? Busara hakuna. Haleluya.
Amina.
Yeye mwenyewe huenda pia katika fahamu zake hayupo timamu, anafanya vitu visivyolingana na umri wake. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya vitu visivyoenenda sawa na hilo jina lake la kuitwa mzee. Kwa hivyo sasa yeye hata vijana wanabaki kumdhihaki na kumfanyia mizaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo unapoangalia katika hili andiko la Tito, Linamuhimiza mzee awe ni mtu wa sampuli gani. Tuko mahali hapa, najua kwamba sote tuko na wake zetu na wake wako na waume zao. Kuna watu wengine ni wanaume, lakini hata mwanamke hawezi kumfuata kwa ajili ya ushauri kama mume wake. Yuko radhi aende nje atafute ushauri kwa watu wengine, na yeye mwenyewe yuko pale ndani hawezi kutaka mume wake amshauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa yule mke anatoa mashauri nje kuliko kupata mashauri ndani. Haleluya. Paulo anapozungumza kwamba wanawake na wanyamaze na wakiwa na jambo waulize waume zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama anaangalia ni mume gani huyu nitakaye ongea na yeye anipe mwelekeo ama anipe maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hajielewielewi. Sasa inampelekea huyu mama kwenda hata kama ni kwa mzee mwingine ama mahali kwingine kupewa ushauri. Haleluya. Busara imekosekana na upendo pia umekosekana. Maanake upendo ungekuwepo, huyu mama asingelikuwa na shida kukaa na mume wake na kumshauri ama kushauriana hata kuweza kutatua mambo ya nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo upendo ni kitu cha muhimu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la hii Biblia inapokuambia kwamba mume na ampende mke wake, haikukosea, kwa sababu mwanamke ni receiver. Haleluya. Lakini mwanamume amejaliwa kupenda. Mwanamke ni mpokezi tu. Ukimwonyesha ule upendo ataupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu vyote vile ambavyo vinahitajika kwa mwanamume, yeye anapokuwa navyo, kazi yake ni kupokeza kwa mwingine ambaye ni wake ambaye tuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Hebu acha tukaangalie katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 2:1-4. Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amina.
Basi ikiweko faraja yoyote katika Kristo, yakiweko matulizo yoyote ya mapenzi, ukiweko ushirika wowote wa Roho, ikiweko huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali na akaangalie pia na mambo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo hii watu wengi wanataka wao wenyewe kwa mambo yao wenyewe wajipatie sifa wenyewe katika mambo yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno hili limempa mteule mwongozo ya kwamba kila mtu na asiangalie Mambo yake mwenyewe. Tunapoangalia hata katika manyumba yetu, ubinafsi umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Duniani mote ubinafsi umeingia. Haleluya. Na huu ubinafsi umeingia kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu anajitafutia jina mwenyewe. Anapoangalia kama ni mke na mume kwa ndoa, yeye anataka afanyiwe, lakini yeye hataki kufanyia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mama anapokuja akitaka msaada kwa mume, mume anapopeana ule msaada, lakini ikifika sasa kwa mume anahitaji msaada kwa yule mama, yule mama anakuwa kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama anakuwa kizingiti. Huyu mtu amefanyika kuwa mbinafsi. Na maandiko yanatupatia mwongozo na mwelekeo. Kwa maana hiyo ni kwamba unaweza kuona pia mume akihitaji kitu kwa yule mama, mama anakuwa mwepesi wa kumsaidia. Lakini yeye naye anapohitajika mahali fulani kwa jambo fulani, anakuwa na ule ubinafsi. Yaani tumefanyika watu wa kufanyiwa, lakini hatujafanyika watu wa kuwafanyia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Tumefanyika watu wa kufanyiwa, lakini hatujafanyika watu wa kufanyika kwa wengine. Tumsifu Yesu. Haleluya.
Amina.
Wacha nirudie hii sentensi vizuri. Kila mtu na asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu unapokosekana ndani ya mtu, ndio hii shida inaingia. Haleluya. Ubinafsi ndani ya ndoa umejaa. Mama anaweza kuwa na pesa na watu wanalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mume anaweza kuwa na pesa na watu wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaona akiingia kwa nyumba aone pengine kumepikwa sima na sukuma, yeye anajiondokea, anaenda kuingia katika kibanda akule vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ubinafsi tayari umejengeka ndani ya yule mtu. Haleluya. Anaporudi nyumbani anawapata watoto na mama wanakula sukuma, yeye amepokezwa mapande ya manyama. Haleluya. Huyu mtu tayari kitu ambacho kinaitwa upendo ama sifa ya kuwa mwanamume ndani mwake imetoweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Na ni jambo zuri sana tunapoliangalia katika hili neno la upendo, limebeba mambo mengi, lina uzito fulani ambao wengi wameshindwa kulipokea ama kupokea. Ni neno rahisi tu ambalo lina herufi chache tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kulipokea, wengi wetu tumeshindwa kulipokea hili neno ama hili jambo linaloitwa upendo. Ndio unaona nyumba leo zimekuwa na migogoro. Nyumba leo zimekuwa ni nyumba za vita usiku na mchana. Neno la Mungu linasema inapendeza ndugu wanapokaa pamoja na kwa umoja. Haleluya. Ndipo sasa tunapokaa kama ndugu pamoja na kwa umoja, hapo sasa ndio Mungu naye humimina baraka zake ndani ya ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunapokuwa na ubinafsi huu ambao umetajwa mahali hapa, ya kwamba mimi ninaangalia mambo yangu tu, wala sitaki kuangalia mambo mengine na wengine na mambo ya nyumbani mwangu ama mambo ya watoto wangu, mambo ya mke wangu na kadhalika, Basi mimi ninafanyika kuwa mbinafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wengine hata kwenda kununulia wake zao nguo imekuwa kizungumkuti. Ni mzee tu anajinunulia nguo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenda kusema leo nimetembea hivi nimeona kanguo kazuri ambapo haka kanguo kanaweza mvaa mke wangu, anaona kwa nini nimnunulie. Bwana Yesu asifiwe. Ubinafsi umeingia. Haleluya. Ili kuondoa huu ubinafsi tunahitaji kujengeka katika upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tutakapojengeka katika upendo, tutaona wengine ama tutaona wale wenzi wetu ambao tunaishi na wao kwamba wanafaa. Kabla hatujakorofishana na mtu, wache tuangalie yule mtu ulitoana na yeye wapi, mlitongozana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali mlitoana nyinyi wenyewe ndio mnajua. Iweje leo sasa mmeishi, hata wengine wako na watoto wa miaka 18 na zaidi, wanakosana, wanakorofishana kiasi cha hiyo ndoa kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini katikati hapa kimeingia kiasi cha kuwa hao watu walizaa watoto mpaka wakakuwa umri huu, hawakuweza kutengana wakati wa miaka hiyo ya nyuma, lakini leo wanatengana? Haleluya. Ni kwa sababu upendo uliokuwa umebeba mambo haya ambao unastiri mambo mengi uliondolewa ama uliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuwa na huu upendo, tutakuwa na kiasi, tutakuwa na busara, tutaona wenzetu kama ambao wanafaa kuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutashirikiana nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni jambo la busara kama wazee jioni ya leo tukaweze kuangalia, maana kila mtu anajua jinsi anavyoishi na mwenzake na jinsi kwake kulivyo. Haleluya. Unakuta kuna watu ambao hata watoto wao hawezi kaa karibu, mzee akiingia tu pap, mtoto amechomoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kinachomtorosha huyu mtoto? Anaona huyu mzee sasa si mzee ambaye ninaweza kukaa na yeye, hata kama niko na mambo yangu siwezi hata kumwelezea. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtoto anaangalia, anaangalia, anaona mzee hata hana upendo, yeye akiingia ni vurugu, ni kukosoa watu ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini aliyejaa na upendo hata akiingia, kwanza hao watoto ndio wanakuwa wa kwanza kumkaribisha, mwambie dadi, dadi karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wanajua wanapata kitu ndani ya yule mzazi wa kiume. Wanajua mzee asipokuwepo karibu, basi kuna kitu wamekosa. Lakini mzee anapokuwa karibu, wanajua basi hapo mambo yatatengenezeka vizuri. Maana wanapoangalia, unajua hata watoto unaweza kumwona ni mtoto mdogo, lakini kuna mengi amesoma kutoka kwetu, ama wanasoma mengi kutoka kwetu. Anaangalia vile conversation yako unayofanya na yule mama ama na yule mke wako. Je, haya maongeo ambayo baba na mama wanaongea, je, ni ya kuleta amani katika hii nyumba? Je, ni maongeo ambayo yanaweza kuleta upendo? Ni maongeo ambayo yana upendo ndani mwake? Wanapoona kwamba haya maongeo hayana upendo, basi yule mtoto anaanza kukuavoid. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Mimi sitaendelea zaidi, lakini himizo langu ni kwamba tunafaa tuangalie sana, manake ili andiko linapotufundisha kuwapenda wake zetu lina maana sana. Wakati tunatumia kigezo cha upendo, wao automatically watatupenda na zaidi ya yote watatutii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunapokuwa tumekosa hii, maana ni mwelekeo wa maandiko, tunapokosa huu upendo, basi tunafanyika kuwa watu tu wenye videvu, lakini hatuna hata muhimu katika jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Tunafanyika watu tu wenye kuvaa matroza, lakini hatuna mfano mzuri hata katika maisha ya watu wetu ama maisha ya familia zetu. Lakini tunapozingatia ya kwamba sasa ninaipasa kuipenda jamii yangu, ninapasa kumpenda jirani yangu, ninapasa kumpenda mke wangu, ninapasa kuwapenda hata watoto wangu. Kuna kitu ambacho hata ukitembea pale nje, kuna watu ambao watasema, "Ah, yule ndugu unapomwona yule kweli Yesu amemjalia." Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi kwa hayo machache, wache Yesu wa amani akawa.